Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Maana yeye kwa fadhili zake amependa nione siku ya leo, amependa uione siku ya leo na wewe msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia ili tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Naamini kwamba kuna wengi ambao inawezekana wamepata changamoto katika weekend hii ambayo imepita. Kuna na wengine ambao tumesikia au tumejionea au tumepewa taarifa wameshabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa nini leo niko hai? Ni kwa nini wewe uko hai? Ni akili ningetumia? Ni fedha ningeweza kutumia? Ni elimu? Ni cheo? Nafikiri kwa yoyote ambayo nimetaja kuna chochote ningeweza kutumia, lakini ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili niweze kuiona siku ya leo, ili niweze kuifikia na saa hii. Na ndio maana mtoto wa Mungu na ukaribisha katika saa hii ambao au katika wakati ambao tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, twende kumwambia Yesu atutie nguvu ili tuweze kumaliza safari yetu salama, tumalize vema safari yetu ya kuelekea kwa Baba siku moja, ili tumuone Mungu uso kwa uso. Na ndio maana mtoto wa Mungu, karibuni tuende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo au kuiona saa hii ambayo tuko nayo tungali hai bila kutoa chochote, lakini kwa fadhili na neema zake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Uinuliwe Baba juu nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana kwa neema tu tumeiona saa hii, kwa fadhili zako tu. Sio elimu, sio akili tungeweza kutumia, sio fedha tungeweza kutumia. Tumepokea taarifa kutoka kwa wengine au tumejionea kwa macho, wengine wakipoteza maisha, wengine wakibadilisha majina yao kuitwa marehemu, na wengine walitamani kuiona siku ya leo, na wengine walitamani kuwa naishi katika ulimwenguni huu, lakini Baba haikuwezekana. Kwa muda na saa hii wanaitwa marehemu, na tunaamini sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, au sio kwamba sisi tulikuwa wema kuwazidi, lakini yote tunayatimiza kwa mapenzi yako kama utakavyo. Na ndio maana mimi na msikilizaji wangu tumeamuru tukutukuze, tumeamuru tulitukuze jina lako Bwana, tumeamuru tukuinue ewe mtakatifu wa watakatifu. Na ndio maana tunaomba uende kutuongoza katika safari tuko nayo hapa duniani wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Ninauleta kwanza moyo wangu mimi binafsi. Peleleza moyo wangu Bwana, unanifahamu kaa kwangu, kulala kwangu, unajua kuongea kwangu, unaijua huduma uliyoweka ndani yangu, na unanifahamu, una mtazamo wangu Bwana, matendo yangu yote unayajua. Angalia Bwana Yesu, basi ukiona kama sikuwajibika kama ingenipasa niajibike, fua moyo wangu, moyo wangu siufiche mbele zako. Wewe unanijua, unanitambua vizuri, umenitambua kabla sijazaliwa, na ndio maana ninasema nifue, nitakase, nisafishe. Achilia matoni ya damu yako Bwana Yesu, ili nipate kibali kamili. Niumbie moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili niweze kuja mbele zako bila kuwa na lawama lolote. Ibilisi asipate nafasi ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki katika muda na saa hii kwa ajili ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa rehema yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Basi nina neno moja nitazidi kukuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ya moyo wangu. Fundisha akili yako, nifundishe kutenda mema kama utakavyo. Ndiyo, e Mungu, ninamleta msikilizaji wangu wa kiume na kike anaoanguka chini, anaosogelea kiti cha rehema, anaomba umurehemu, umuoshe na umtakase kwa damu yako ya thamani.
Maana ameelewa, ameiona dhambi yake ikaandamana naye, ameona na ulifanya hakuna maombi yake, ameona kama amegeuka kuwa kelele mbele ya uso wako, na ndio maana ameamuru kutubu, ameamuru kukufuata, ameamuru kuoshwa kwa damu yako ya thamani. Usinyamanze kimya, muoshe, mtakase, mfyanyange, mkanyange. Bwana, muumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako, maana uliahidi kwamba watakapokubali ukurudilia utazifuta zambi zao, hautaibakiza zambi yoyote. Maana mtoto wake na ukusogelea usiibakize. Muoshe kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, kamufute katika kitabu cha hukumu na ukaweke jina lake katika kitabu cha uzima. Awa mtoto wako, ili na muda na sahihi na mulango wa maombi yake awaweze kufunguliwa, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako Bwana, alipokuwa anashtakiwa na mwovu shetani, ili muda na sahihi na aweze kumshitaki Ibilisi, na Ibilisi aweze kuona na kumkimbia, nawe Bwana Yesu ukamsogelee. Asante. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili nionekane, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ya kutimiza huduma yako. Bwana, nijaze hekima yako, nijaze maarifa. Achilia Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki, akaratibu kipindi hiki, amratibu msikilizaji wangu. Bwana, nipeni nene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Weka maneno yako ndani ya kinywa changu, nitumie kama chombo, nyunyuzia midomo yangu. Bwana, ninafunga neno lolote isipokuwa lako lisitoke katika mdomo wangu, lakini nitumie mimi nikuwe chombo tu, na ukafanye huduma yako kama vile utakavyo. Tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu ikafunike mahali hapa. Asante, na ikafunike mahali msikilizaji wangu alipo katika muda na saa hii. Fungua moyo wake ili neno la leo ikamtie nguvu tena, ikamrudishie upendo, ikumupe tena ukupenda zaidi na kupenda jirani yake. Asante. Asante Roho Mtakatifu, ili aweze kuzaa matunda tena matunda ya kudumu, ili wakati wote naobakiza kuisha pa ugeneni au kabisa maisha yake. Asante e Mungu. Na ndio maana muda na saa hii Ibilisi akasikie na utawala wake wote, nafunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi hiki, hawezi kuzuru huduma hii, hautaweza kumzuru tena msikilizaji wangu mahali popote alipo. Ninafunga mamlaka ramasika ramasika ramakasaka rima ramakasika ramakasaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mbinu zote na mamlaka yako yote nimefunga na kuteketeza kupitia jina la juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, naamini kwamba Mungu ni mwema aliyotuwezesha kuifikia muda hii na saa hii, aliyotuwezesha kufikia tarehe hizi, tarehe 14 mwezi wa pili 2000 mwaka 2022. Ni kwa neema tu. Basi ujumbe wa leo, mtoto wa Mungu, Mungu wetu ni upendo. Mungu aliyoanza kutupenda kwanza, lakini anatuomba nasi tuweze kupendana, anatuomba tuweze kumpenda naye. Lakini mara ngapi tunapoangalia, tunapomrudishia upendo na utupenda Kristo, ni mara ngapi tunapenda jirani zetu? Basi kabla itaendelea, karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 15, nitasoma mstari wa 12 hadi wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio amri yangu, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi ni rafiki zangu mukifanya ninayowaamuru. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Yesu anasema kwamba anatupa amri ya upendo.
Kwa nini anatupa amri ya upendo? Maana kwa sababu yeye ni upendo. Upendo limo ndani ya Yesu. Yesu anataka kutufundisha nasi tukuwe na upendo yule aliyokuwa nao. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, hatuweze kusema kwamba tunampenda Mungu lakini tunamchukia binadamu. Itakuwa ni uongo, kama inavyoandikwa tena katika kitabu waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 4 mstari yule wa 20. Itakuwa ni uongo, na ndio maana tukubali upendo Kristo aliyotufundisha. Ikiwa Mungu ni upendo, upendo apenda watu. Alitupenda kwanza kwa kumwacha mwanake wa pekee ili mimi na wewe tuweze kukombolewa na tupate uhai wa milele. Haleluya. Neno la leo inakuja katika wiki, siku inayoanza wiki. Yesu anatuambia kwamba amri anayotukabidhi hii ndiyo amri yangu, siyo maneno yangu mimi. Lakini Yesu anasema hii ndiyo amri yangu, pendaneni, pendaneni. Sielewa kama unaelewa neno ya upendo. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu, tunamchukia rafiki, tunamchukia jirani yetu, tunajipenda. Itakuwa ni upendo wa uongo, sio huu upendo ambao Kristo anatuelezea katika neno lake. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kweli wengi tumeshindwa ulimwenguni huu. Maana yake kwa sababu ya kujipenda, kwa sababu ya kuipenda dunia kuliko kupendana au kuliko kupenda Mungu. Maana upendo umegeuzwa. Vijana wengi wamegeuza upendo, wengi wamegeuza upendo wa kuingia katika usharati na kusema kama akisema nampenda kijana ni lazima au anampenda binti ni lazima walale pamoja, wafanye uzinzi. Huo sio upendo Kristo anaotuelezea. Kijana, binti unaonisikia, unasema kwamba kama naupenda kijana lazima mulale pamoja, kama naupenda binti mulale pamoja, na ndipo utaweza kufanya ndoa naye. Hiyo ni shetani, hiyo ni sauti ya ule mwovu Ibilisi. Ninakurudilia, ni sauti ya ule mwovu Ibilisi. Huo sio upendo Kristo anaotuelekeza. Maana unaompenda uweze kumwazia mabaya, unaompenda uweze kuwaza kikua akiangukia kwenye dhambi, hawezi kumwazia hayo. Maana yake kwa kutajua kwamba sisi ni wasafiri, sisi ni wageni. Kristo anatuambia kila mara tukuwe tayari, maana hatujui mwenye nyumba anaweza kuja muda gani, anaweza kuja saa gani. Inaweza ikakuwa ni asubuhi, ni alfajiri, ni usiku wa manane, au ni mchana, au ni jioni. Siweze nikajua. Kristo ananiomba kuwa tayari muda wowote, masaa 24 kwa 24. Haleluya. Basi upendo ametuonesha kwamba, na ndio maana akatupa mfano, pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi. Maana yake ametupenda akajitoa msalabani. Jana nilisema, wiki iliyopita nimesema, alikubali kuteseka, alikubali upigiliwa msalabani, alikubali kuwa mwili wake kuwa damu tu, ili mimi na wewe tupokee uhai, ili mimi na wewe akaifungua njia ya kuelekea mbinguni kwa kutoa damu yake, kwa kumwaga damu yake, na njia ya kuelekea katika uhai ameifungua. Ameifungua, maana aliondoa ile hata ambayo ilikuwa inatuzuia ili tusipatane na Mwenyezi Mungu, ili tusiisikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Ameiondoa, aliitupilia mbali kwa kumwaga damu yake, kwa kuichomewa mkuki, kwa kuifikishwa mimba kichwani. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana anasema kwamba nyinyi tutakuwa rafiki lini? Na ndiye anasema hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. It's true. Ni ukweli. Maana yake yametoa. Ni nani ambaye anaweza kujitoa kwa ajili ya rafiki? Nilisema hata mtoto wako aweze kujitoa, hata mume wako aweze kujitoa, Hata mke wako aweza kajitoa, mtoto wako aweza kajitoa, lakini Yesu anatuonesha hakuna anaozidi upendo mkuu ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Maana sisi ni rafiki, lakini anasema kwamba tutaitwa rafiki tukitenda yale atuamuruye. Anatuamuru nini? Anatuamuru tupendane. Alituonesha katika Injili ya Marko, Injili takatifu ya Marko sura ile ya 12 mstari yule wa 30 na kuendelea, akatuonesha amri ya kwanza, kumpenda Mungu peke, Mungu peke, kuwa ni Mungu mmoja, na kumpenda na kwa roho, tumupende kwa roho zetu zote, kwa mioyo yetu yote, maana kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na kumpenda jirani yetu kama tunavyojipenda sisi. Tutasemaje tunampenda Mungu na hatupende jirani? Tutasemaje? Haijalishi unaingia kanisani, ni kitamaduni, maana yake umezaliwa, unaona wengine wanaingia, umeona wengine wanabatizwa, lakini bado haujamtafuta, haujataka kuwa rafiki ya Kristo, haujataka kumtambua Kristo akaingie ndani yako, ili abadilishe maisha yako, ili ukuwe kiumbe kipya, ili ukubali kuiga aliyoyatenda. Maana katika waraka wa kwanza sura ile wa Yohani sura ile ya 2 mstari wa 6 anasema kwamba, anausema kwamba anaungana na Mungu ni lazima aishi maisha yale Kristo aliyoyaishi. Tafakari maisha ya Kristo, tafakari upendo wa Kristo, na wewe uweze kuiga upendo huu. Hatuwezi kusema, siwezi kusema kwamba ninampenda Mungu, lakini jirani yangu namchukia, kazini sitaki kumuona, ninapenda kazini namchukia, namuona, namdharau, namsegenya, namuonea jaruzi, namuonea wivu, ninamsemea maneno mabaya, namunungunikia au namtajia, namremea uongo. Haleluya! Inawezekana kuna mtu umelemea uongo na leo iko mahakamani, umemsingizia kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya cheo, lakini leo ninakutuma, angalia kama huyo ni ndugu yako, maana sisi wote tunatoka kwa Mungu mmoja. Unaamini hilo, mtoto wa Mungu? Na ndio maana ninasema kwamba upendo wa Kristo, yeye amejitoa na anatuomba tupendane, tupendane na tutakuwa rafiki, tutakuwa rafiki wa Mungu, maana tukitimiza yale anayotuamuru. Anatuamuru upendo, kushika amri yake, sheria zake, na amri katika maneno mawili, kumpenda Mungu peke na kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, na kwa nini? Na kwa nguvu zetu zote. Maana yake nakuja ile neno katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 10 mstari wa 31. Kila jambo unalolifanya fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Uangalie unayokuna yafanya, anampa utukufu Mungu au anakukabidhi utukufu mwenyewe? Anakupa utukufu mwenyewe. Ni jambo gani? Kuna mtu ambaye nimemchukia, kuna mtu namuwazia mabaya, kuna mtu nimesema kwamba sitamsamehe hata fike kaburini. Ninamnungunikia, ninajipenda, unakula peke yako. Wengine wanahangaika, wanahangaika, wanaomba kazini, au wanaokuomba kanisa na usema tunaomba msaada. Unajifanya kama hakuna masikio, unajifanya kuna masikio, lakini leo utakuwa rafiki wa Kristo ukitenda yale ambaye anakuamuru, ukikubali kumuonea huruma huyo yatima, huyo mjane, huyo mlemavu, huyo maskini. Huyo ndiyo Kristo. Kristo anaonekana katika hao wadogo wadogo, hao wakudharaulika, hao ambao wanaonekana hawafai, haonekane kwa wale matajiri, hao wanaosema tunaweza kuua mtu tunamununua, na hawaweza kuweka hata nywele moja ya kichwa, hawaweza kuiweka kichwani, hakuna. Maana muumbaji ni mmoja, na ndio maana siku ya leo Kristo na kuamuru, ananituma na kutuma kwamba twende kupendana, tutakuwa rafiki wake tukitimiza yale anayotuamuru.
Tukikubali kuwa na upendo, maana yake amesema pendane, pendaneni kama nilivyowapenda. Hakuna anaozidi upendo yule ambaye amejitoa, amekubali kupigiliwa msalabani, amekubali kuchukua uovu wangu, amekubali kuchukua uovu wako, akautundika msalabani, akauinua msalabani, ili mimi na wewe tukakuwe huru, ili hata kaiangamiza iliyokuwa inatushitaki akaiweka msalabani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu yapewe sifa. Kila kitu niko nacho ni chake. Unaamini hilo? Kwa nini usiwasaidie watumishi wa Mungu? Kwa nini kanisa nalia? Kanisa na matumizi, kanisa na majenzi, lakini unakaa kimya. Unaona ni kimya. Hatungetoa zaidi, lakini unaona ni kimya. Unaona kwamba wacha kama wameomba kama ni 2000, 3000, lakini hata unaona kama ungesaidia zaidi, unaona ni kimya. Kila niko nacho ni cha nani? Nimekuja duniani, nimekuja ulimwenguni nikikuwa na mikono tupu. Mimi sijui. Mimi nimekuja duniani nikikuwa na mikono tupu. Sijui kama wewe ulikuja na kitu duniani. Na nitarudia na mikono tupu kwa yule ambaye ameniweka duniani. Haleluya. Wewe utarudia na kitu? Sijui. Na nataka uelewe ukatambue kwamba hapa tulipo ni wageni sisi. Tuko ugeneni. Sisi ni wakimbizi. Hapa ni safarini. Hapa sio nyumbani kwetu. Na ndio maana usishangae unaposikia ndugu yako, unaposikia rafiki, unaposikia mfanyakazi mwenzako, unapigiwa simu au unaambiwa tayari ameaga ulimwenguni, tayari amefariki, tayari jina lake imebadilika kuwa marehemu. Uliokuwa unamfahamu, unamjua au unamtegemea kwa maisha, unasikia tayari. Maana yake hapa sio kwetu, hapa sio nyumbani, hapa sio nyumbani kwako. Na ndio maana tumuombe Mungu atutie nguvu, atupe upendo, atufundishe upendo, atuelekeze tunaopaswa kutenda ili tusafiri salama, ili nimalize mwendo wangu salama, ili wewe baba, mama, kijana umalize mwendo wako salama. Kubali. Umemaliza fedha kwa kutenda kwa mambo yasiyofaa. Umemaliza fedha kwa mambo ya uzinzi, ya usharati. Umemaliza fedha kwa kutafuta mwenzako fariki, kwa kununua mwenzako au abakie ndani ya jeri. Leo kubali kubadilika, kubali kubadilika, Kristo akaingie ndani yako. Kubali kubadilika, ujue kwamba tuko wasafiri. Ndugu zangu, wakaka na wadada, Kristo akikuja muda na saa ananikuta wapi? Niko tayari kuingia pamoja naye. Uko tayari kuingia pamoja naye? Maana yake hajatuambia ni saa gani, hajatuambia ni mwaka gani, ni mwezi gani, hajatuambia ni dakika gani au ni siku gani ya kuja kunichukua, ya kuja kukuchukua, lakini ametuambia kwamba tukuwe tayari, kama vile mama mwenye mimba pale anapofika wakati wa kuzaa hajui, anafika, inakuja ghafla, inakuja ghafla. Na kama vile mwizi anapokuja kuiba hakutaarifu kama atakujia usiku, lakini wakati unapolala, wakati unapokuwa kwenye furaha, wakati unaoona kwamba kuna raha, na ndipo mwizi anaingia na hukushambulia. Maana angekutaarifu ungejiandaa, hata usingelala, ungebakia nje na kumngojea ili uweze kupambana naye. Hawezi kuingia ndani ya nyumba yako kabla hajakuua. Haleluya. Na sisi ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, uweze katika muda na saa hii uwe tayari kuweza, ukuwe tayari kuweza kujiandaa katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, maana Mungu anatungojea. Kristo anatuhitaji. Kristo anahitaji nafsi yangu, anahitaji nafsi yako. Na ndio maana katika siku ya leo ukatafakari, je, Kristo akikuja muda na saa hii atanikuta wapi? Atanikuta niko wapi? Atanikuta ningali katika hali ya kujipenda, hali ya wivu, hali ya jaruzi, hali ya wizi, hali ya uzinzi, ya ukula rushwa.
Atanikuta wapi kama Kristo haikuja siku ya leo? Basi ninaomba haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja baki anatafakari. Ninaamini kwamba utakubali kuiga upendo wa Kristo. Utakubali ubadilisha maisha yako ungali hai, ungali na muda. Maana yake muda wako kabla hujamalizika. Na ndio maana ninamuomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ende kufundisha msikilizaji wangu, ila elewa kwamba inatupasa kupendana. Kristo ametupa amri mpya, amri ya upendo, maana akatuonesha kwamba yeye ndiye alitupenda kwanza kwa kutoa uhai wake. Nasi tuangalie, tuige kwake, tuweze kupendana na tuweze kutimiza yale anayotuomba, tuweze kuweka neno lake ndani ya mioyo yetu, tuweze kuona kama yeye ndiyo Mungu. Tumpende Mungu mmoja katika utatu utakatifu, na tupende jirani wetu. Jirani ni huyo tunahitaji tena msaada kwetu. Asante Roho Mtakatifu, ende kufundisha mmoja baada ya mwingine, akalitafakari neno hili na neno hili likae ndani yake, ili Kristo ikuja akute tuko salama. Amina. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu, basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tena, umwambie katika muda na saa hii. Inawezekana mara ambapo umemkosea, mara ambapo kuweza kumpenda jirani yako, au mara ambapo umemwambia sitakusamehe, sitakusamehe hadi nifike kaburini, ukubali kumsamehe, umwambie Kristo, niguse tena, ukinigusa nitakuwa salama, niguse tena na ukinigusa nitakuwa salama. Hakika na ukimubali Kristo akikugusa utakuwa salama siku ya leo, utakuwa kiumbe kipya. Kristo nakuhitaji siku ya leo, nakuita, anahitaji ubadilishe maisha yake, ubadilishe maisha yako, anakuhitaji uyabadilishe ufanane naye, ili atakapokuja ukute salama. Na ndio maana ananiambia leo niweze kuambia, ananitumia ili nikwambie ujumbe huu, na wewe ukaweze kuambia ujumbe huu wengine, na usiupakize ndani yako peke yako. Ambia jirani zako, ambia warafiki zako, Kristo anakuhitaji. Kristo ni upendo na anahitaji nasi tupendane, anahitaji tupendane. Hasipokuwa upendo hakuna Mungu, maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Tunaenda kuomba, usikuwe kimya, na tunaomba kwa ajili ya mahitaji watoto wa Mungu waliotuma mahitaji mbalimbali. Na ukiwa mgonjwa, inua mkono wako wa kulia, gusa mahali panapoumia, muwekee kichwani ambayo unamtunza aliyo mgonjwa, ndugu yako, rafiki yako, au mume wako, mke wako, mtoto wako. Na ukiamini au mwenyewe, gusa, mwambie Yesu, niguse, nitakuwa salama. Gusa moyo wangu, gusa, nielekeze, nipe, nifundishe upendo wako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa tayari. Nasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu, maana neno hili naenda kumubadilisha, ubadilisha maisha yake. Anaomba muguse, amekubali kuachana na kiburi, amekubali kuacha, amekubali kusamehe, amekubali kuachana na tamaa, tamaa ya kupenda fedha, tamaa ya uzinzi, ya usharati, tamaa ya wizi, tamaa ya uongo, kusema uongo. Amekubali kuacha kula rushwa, amekubali kuacha kuwa mke wa tatu au mume aliyo na wake watano 10. Amekubali kuwa na mke mmoja. Amekubali, ameona kwamba ni bora tengeneze maisha yake. Binti huyu amekubali kuachana na ukahaba. Amekubali kubadilisha maisha yake. Kijana huyu ambaye alikuwa na akatama, ambaye hawezi kurabia kufanya uzinzi, lakini leo anaguswa na neno hili, anakubali kubadilika. Bwana, ninaomba ondoa moyo uliokuwa ndani yake, naomba ukamuguse, ondoa moyo mgumu, moyo ambaye alikuwa hata wazazi watia wasikilize, hata warafiki wanaomshauri na kumwelekeza njia ya uhai anakataa, lakini uweze kumgusa siku ya leo. Gusa mama huyo, gusa baba huyo, Gusa mama huyo, binti huyo, kijana huyo, naye atakuwa salama. Shetani akachane na maisha yake, akachane na moyo wake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ile roho ikangamie katika muda na saa hii, nikisimamia neno lako Bwana, maana umesema kila mmea ambao hau Baba wa mbinguni ataupanda utaongolewa, ukaongolewe sasa katika muda na saa hii. Kijana weze kubadilika, kijana pate ufahamu, mama huyo, baba huyo, binti huyo waweze kurudilia Bwana, ukaondoa moyo shetani garabasaka likata kurobota ritarabakata na vunja na kuteketeza pepo ya uzinzi, ya kuwakatama, pepo ya kujipenda, ya kunungunika, ya uongo, ya uongo, ya kuacha kusamehe, kiburi na hasira likangamizwe, ritakata kotoroko tarikata. Naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu, likaondolewe. Mungu akupe moyo mpya, Mungu akuumbie moyo mpya, akuumbie moyo wa upendo, maana ambapo ulikuwa unajipenda, maana ambapo ulikuwa unawachukia wengine, moyo na basara tarata tarata toroko taramata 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 toroto taramata, kwa jina la Yesu pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, baba, mama, kijana, binti, na roho ya urefu ikaangamie ambaye imesababisha kuharibu familia. Unaporewa, unajikojolewa, unaanza kufanya uzinzi, unaanza kutukanana, unaanza kusema maneno ambaye haujitambue tena, lakini roho hiyo muda na saa ikaongolewe, ikaongolewe, ikaongolewe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akuumbie moyo mpya. Bwana, jaza moyo mpya ndani ya watoto wako. Umba moyo mpya, moyo wa upendo, moyo wa ujasiri, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa, moyo wa hekima, moyo wa kupenda na kushikamiliza zako. Ramasaka rita ramasaka rita ramasaka ramasaka, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mungu. Haleluya, haleluya. Basi na muda huyu na saa hii tunaenda kuwaleta waliohitaji, walio wagonjwa. Ninaleta kwanza kuombea vijana wote ambao kipindi ikawasikiliza hata familia awasikiliza tena ushauri wa binti wote wanaochukua maamuzi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaye katika wakati wa kuhitaji kuoa au kuolewa waweze kubadilika na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kutafakari mahali ambapo wanaposhauriwa na kutafakari kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ili wasichukue maamuzi wenyewe na baadaye wanabaki wanalia, wanatoa machozi, ndoa zikaendelea kuvunjika, zinaendelea kuangamia. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaleta moyo wa kijana huyo ambaye amekuwa mgumu, ambaye amechukua maamuzi mwenyewe, binti huyo Bwana, katika muda na saa hii ukamtembelee, maana akaweza kuelewa. Fungua masikio yake, fungua akili yake. Wengi ambao akili zimefungwa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, naamuru akili ya kijana huyo, akili ya binti huyo iweze kufunguliwa, iweze kufunguliwa, iweze kufunguliwa. Rapasakaritakata romokosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, tembea mahali popote alipo, tembea mahali popote kijana huyo alipo, binti huyo alipo, ili aweze kufunguliwa akili, aweze kufunguliwa macho, aweze kuona na kushirikisha. E Mungu, wakati aweze kujua na kutambua kwamba mume wa ukweli anatoa kwa Baba aliyoumba mbingu na dunia, mke wa ukweli anatoa kwa Baba aliyoumba mbingu na dunia. Asante Bwana Yesu. Enda ugusa mioyo wa vijana na wabinti wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Asante Bwana Yesu, ukabadilisha mafikirio zao, akili zao. Asante Jehova Jire. Ramasaka ritarabakasaka, ramasaka ritarabakasaka rimakasaka orapasakuro bababasakuro mokota. Asante Bwana Yesu, asante Mungu.
Na muda na saa na kuletea wajawazito wanahitaji kujifungua salama. Gusa waliogusa tumbo zao Bwana, wakiweza kujifungua salama, wanaelekea hospitalini walio wajawazito Jehova Jire, hata waliokuwa na promosha mimba, lakini nasema kuna promosha tena kwa jina la Yesu. Shetani ananyang'anywa pepo ya kupromosha mimba juu ya mama huyo, harapakatarikatakorokota la masaka, na ipondea chini ya msalaba, na iangusha chini ya msalaba, haina mamlaka tena. Wajifungue salama. Linda familia, linda mama huyo, baba huyo, linda mama huyo na mtoto aliyo ndani yake, kiumbe kilicho ndani ya tumbo lake, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, gusa walio wagonjwa, gusa Baba walio wanaokulilia Bwana. Angalia mama huyo, ameona kama ni mlima, ameona macho yake ni mlima, ameona kama ni mabonde, ameona magonjwa yake, ameona presha yake ni haiwezekane tena, ameona kansa katika ziwa lake, katika isasi yake, mwili wake, amekata tamaa. Yesu muguse, gusa Baba, usimupite kamwe. Gusa wewe anakuhitaji Baba, anaowashwa mwili unawaka, ni maumivu, ajitikise muda na saa hii. Bwana, ninaachilia damu yako Bwana juu ya miguu ya mama huyo, juu ya mikono yake, juu ya mbavu zake, juu ya kiuno chake, juu ya kichwa chake, juu ya mafua yake, juu ya mikono yake, shingo lake, juu ya macho yake na mafua, kwa jina la Yesu. Gusa Bwana Yesu, endelea kugusa Jehova Jire. Endrabasakarita masaka la makasa koromokota. Ninatangaza ushindi, natangaza uzima, ninaachilia uzima ndani yako, ninaachilia uzima Bwana, ukamwongezee damu, damu isiyokauka iko ndani yako, maji yasiyokauka. Wewe ambaye umepigwa msalabani, Bwana Yesu, tembea Bwana, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke. Gusa Bwana Yesu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi sio kitu mbele zako, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifafa, agatoweke, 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 agatoweke. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, natangaza ushindi, natangaza ushindi. Vidonda vya tumbo vikakauke, rikaparamasaka, riparakaramasaka, riparakaramasaka, vikauke kwa jina la Yesu. Magonjwa ya paralizi, magonjwa ya maparalizi, mama, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane, mifupa ikaungane, magonjwa ndani ya mishipa ikatoweke, magonjwa ambayo hakuonekana mbele ya wadakta. Wadakta wamepima, wamefanya uchunguzi, wamekosa kuelewa, wamekosa kujua, na angamiza kwa jina la Yesu. Magonjwa gatoweke, natamka uzima, natamka uzima kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Mupe amani anahitaji amani, msaidie mjane huyo, msaidie. Asante Mungu, nami nimeomba na kuamini, shukrani zote zikurudilie. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amina.
Formaldehyde en droge.
Shalome, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba na uendelee kuwa na matumaini kwa huyu Mungu. Usikate tamaa, hatunapitia katika nyakati mbaya, wakati wa shida, na ndipo tunainuliwa, na ndipo tunakuwa kiroho. Heri anaobakia kuwa mwaminifu, ni maandiko matakatifu nasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Wakati wa shida, wakati wa changamoto, maana anakuwa tena kiroho. Lakini mimi na wewe tujue kama ni wasafiri, tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe. Nafunika tena walio katika safari, nafunika safari yako kwa damu ya Yesu, na kufunika mahali ulipo na utumia chombo chochote, nakifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika barabarani, nafunika baskeli, nafunika miguu, nafunika unapokanyaga kwa damu ya Yesu. Mitego yote ule mwovu shetani naangamiza na kutengua kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo Nazareti. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri, uwe na wakati mwema. Amina.